Kama ilivyo kawaida, mwaka huu ulivyokuwa unaanza niliwaambia kabisa kwamba M-Bet na Perfect 12 tukianza kuzimwaga tunazimwaga kiukweli ukweli. Sasa leo tuna mshindi mwingine tena wa Perfect 12. Jina lake anaitwa Willy Wadson, yeye ametoka mkoa wa Tunduma au ni Songwe tuseme, mkoa wa Songwe. Kwa hiyo sasa mpaka sasa hivi kupitia Perfect 12 huyu ni mshindi wa tatu. Wa kwanza kabisa kwa mwaka huu alikuwa anaitwa Mr. Frank Kayombo ambaye alijishindia zaidi ya milioni 188. Mwingine juzi juzi hapa tarehe 21 mwezi wa pili tulikutana tena kumtambulisha mwingine, alikuwa anaitwa Simon Mrey ambaye alikuwa ametokea Manyara, alijishindia milioni 81. Sasa leo hii tunaye ndugu yetu Willy kutoka mkoa wa Tunduma ama Songwe ambaye amejishindia shilingi milioni 123,614,160 mpaka sasa hivi kwa Perfect 12 peke yake, pamoja na wale watu ambao wanapataga bonuses ni zaidi ya milioni 500. Kwa miezi hii tu mitatu ya mwaka huu zaidi ya milioni 500 tayari zimeshatoka kwa washindi tofauti tofauti. Hii ina maana gani? Naendelea kusema kwamba haina haja ya kucheza jackpot zingine zozote ambazo zinawapa watu uchungu, unaweza kusubiria mpaka sijui dau lije libadilike. Sisi bwana Perfect 12 dau linabadilika kila siku. Asipopatikana mshindi leo, kesho hela inaongezeka. Na kingine kikubwa kuhusiana na Perfect 12, huwa kuna zile mechi ambazo ni za bonus matches ambazo ziko tano. Zile mechi bwana ni hususan endapo mechi zile 12 za kwanza zitaahirishwa, basi zile tano zitafanyaje? Zitachukua nafasi. Haina haja ya kuchezesha draw kwa ajili ya kutafuta kwamba hii mechi ilishinda au haikushindwa, bali sisi tunachokifanya ni kwamba tunachukua ile mechi ambayo ni extra, ambayo ni hizo mechi tano, tunachukua mechi moja pale, tunaichukua kama replacement ili ifidie ile mechi ambayo ilikuwa imeahirishwa. Huo ndo uwazi tulionao M-Bet. Tunaendelea kusema kwamba Perfect 12 itaendelea kuwa nambari moja, hakuna kitu ambacho kitaistopisha, na gharama yake ni nafuu sana, 1000 peke yake. Ili kama ilivyo kawaida pia kupitia mchezo huu hapa, lazima serikali na yenyewe iwe na mkono wake, lazima serikali na yenyewe pia ipate mapato yake. Perfect 12 katika jackpot hii ambayo imeshindwa katika kuchangia mapato ya serikali, tumechangia kiasi cha shilingi milioni 24.7. Hivyo basi ukiangalia hivyo ina maana kwamba mshindi wetu ataondoka na kiasi cha shilingi milioni 98 na ushee. Hiyo ndio hela ambayo yeye kama yeye ataipata, lakini kwa ujumla Perfect 12 yenyewe imetoa milioni 123.6, milioni 24.7 zimeenda kwa serikali. Kwa hiyo tunaendelea kusema kwamba sisi kama M-Bet tunachangia pato la serikali kwa kulipa kodi kwa usahihi kabisa. Ndugu yetu mshindi naye ni mmoja kati ya watu ambaye amechangia pato la serikali, kwa sababu yeye kuwa mshindi ina maana pia serikali imepata pato lake. Kwa hiyo ninakupongeza ndugu yangu Willy kwa kuweza kuichangia serikali yetu ya mpendwa Dr. John Pombe Magufuli katika kuhakikisha kwamba tunaenda vizuri, au sio? Hongera sana.
Asante. Mimi naitwa Willy Mwakapembe Wadson, natokea Songwe, mkoa wa Momba, Tunduma. Nimefurahi sana kuwa mshindi wa Perfect. Ilikuwa ni mategemeo yangu toka nilianza kucheza toka muda sana, kwamba labda kuna siku na mimi naweza kawa mshindi. Kwa hiyo nimefurahi kutangaza kwamba mshindi. Na washauri watu kwamba huu mchezo sio wa uongo, ni wa ukweli. Sababu baadhi ya watu wasema ni uongo, mbona fikiri wanagawana wenyewe hizi, wakiona hela nyingi wanagawana huko huko, wanamtangaza mshindi kwamba wanachukua kwenye kampuni kwamba acha tumwandike huyu hapa. Kwa hiyo nawasikia kwamba hizo habari sio za kweli. Ukipata zote wewe una hela unapewa. Kutoka unaweza kubeti, unaweza kuwa ni mwaka wa tatu. Sawa, nimekula hela ndogo ndogo nyingi, nimeliwa mpaka hata kijiweni walikuwa wananitania. Wakaangalia, tukiangalia mikeka ambayo nimecheza zaidi ya 2000 na kwa labda inaweza kuwa 2000 ukijumlisha na mitandao yote Voda, Tigo, Halotel, nafika mpaka mikeka labda 300, 3000. Mpaka wasema Piga hesabu wewe umeliwa Noah saa hizi. Ungekuwa uchezi saa hizi ungekuwa na Noah. Kwambia kuna siku labda naweza nikawa na Costa. Kwa hiyo saa hizi nawahakikishia kwamba wataamini maneno yayo kwamba si Noah nimeliwa au nimepata Costa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online. Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.